Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tupo Tanga hapa katika kukuletea ripoti kamili kuelekea hii pambano la kimataifa.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, jioni hii ya leo tumekutana hapa kuwatambulisha kwamba mabondia wote ambao wanacheza tarehe 28 wameshawasili jijini Tanga. Kesho mabondia watapima uzito saa 4 mpaka saa 5 pale Mkwakwani, uwanja mdogo, na siku ya Jumamosi pambano hili linakwenda kupigwa. Ni upendeleo mkubwa sana kwa mabondia wanaocheza katika fight ya tarehe 28, wote wanajulikana kazi yao wakiwa katika ring. Baada ya haya, niwaombe tu wapenzi wa jiji la Tanga hapa mjini, mbona naona mashindano na watu wa Handeni, wa Lushoto, wa Korogwe, wa Muheza katika spidi ya kununua tiketi. Usije ukajikuta watakaokaa VVIP lakini nafasi zimefanya nini? Zimejaa. Jaribuni kujitahidi siku zilizobaki mnunue tiketi kwa nguvu, na pia ving'amuzi vya Azam TV, mwita visimbuzi, sio? Mtu yoyote aliyepo popote nchini anunue visimbuzi vya Azam TV ili uone utamu utakaotokea kwenye ring ya jijini Tanga. Niwashukuru kipekee Azam TV kwa hamasa hii wanaoileta katika michezo mbalimbali nchini ikiwemo boxing, na niwashukuru wote ambao wanatusupport katika kuendeleza mchezo wa boxing nchini. Namalizia, kuna rafiki zangu hawa watoto toto hawa, wale hatujawataja viingilio vyao, naomba waambiwe watoto wa kike na wa kiume kuanzia miaka 15 kuja chini, shika 5,000 yako njoo uangalie. Niwashukuru kwanza boxers wote na wadau wote wa masumbwi ambao wamefika hapa. Namuona kakaangu mzee Nasa yuko pembeni yangu, ninafurahi sana kwa uwepo wake hapa. Ni moja kati ya watu ambao wanainua boxing ya jijini kwetu Tanga. Pia niwashukuru tena na tena Azam TV. Hawa unakosa maneno ya kusema na jinsi gani utawashukuru. Kwa kweli wametuheshimisha, na sasa mapambano yanafanyika Tanzania, tumeizidi Afrika nzima, lakini pia Ulaya na Amerika tunakuja kwa kasi kwenu huko. Tunachomalizia hapa ni kuelezana kwamba tiketi zinapatikana Vunja Bei pale karibu kabisa na Mkwakwani. Tiketi ziko pale na tiketi zipo Akbar Kanzu barabara 9, ambapo iko mkabala na jamaa zetu wa Cappuccino. Tiketi zimefanywa kwamba ni rafiki sana, ni viingilio rafiki. Nadhani mapambano yenye hadhi hii, mwaona baadhi ya wakati viingilio ni milioni, viingilio 500,000, viingilio 200,000, viingilio yani kiingilio cha kuanzia ni 20,000. Lakini kwa mapenzi yetu kwa ndugu zetu wa Tanga, viingilio ni vyepesi sana, ni 10,000 yako unakuja ingia kuangalia ngumi, 20,000 yako unakaa VIP kabisa na soda unakunywa za Azam. Na vile vile ukiwa na 30 ndio tutakuongeza na maji, biskuti na vile vitu ambavyo waviona vya Azam vitakuwa vimejaa pale kwako. Kwa hiyo twaomba mfike mapema. Angalizo kwa mabondia, mabondia mfike mapema sana. Na ukifika si kwamba pale umekuja picnic starehe tu, ukija ujue umekuja kazini, kwa hiyo uvae kabisa. Ukitangazwa mara ya kwanza ya pili wewe hujatokea, ilo pambano limekufa. Na Azam, nisikilizeni vizuri, nikisema hivyo asitokee mtu akaremba remba bondia. Huyo utakuwa hujamfundisha kuheshimu kazi yake. Kwa hiyo akiitwa mara ya kwanza bwana fulani hajatokea, akiitwa mara ya pili jua pambano hili linakula X, halipo.
Hili ni jambo lizingatieni sana mabondia. Lakini pia ujue kwamba unakuja pale na second wako mmoja, usitujazie genge la watu wakati wewe walipwa. Ukiona kwamba una watu wengi basi walipie. Kitu chengine, twawaasa wale ndugu zetu ambao wameshazoea kuchezea boxing kwamba mabondia wapigana pale waumia, wewe umekaa na tiketi zako feki wauza. Usije ukalaumu maboksa, kwa sababu miongoni mwa walinzi ni wale maboksa ambao hawatocheza. Kwa hiyo tuna kambi ya jeshi na kujalinda, tuna polisi ambao wameshaahidi kwamba wanakuja kulinda. Mbwa utawaona, farasi utawaona, lakini ndugu yangu usije ukaja ukarudi kilema nyumbani kwa sababu ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu, maana hukujiheshimu wewe mwenyewe. Usije ukaja na tiketi feki ama ukajifanya wapanda kwenye ukuta. Haya mambo yatakukosti ndugu yangu. Jaribu kuwachangia boxers, jaribu kuupenda mji wako, jaribu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muunge mkono kwenye juhudi hizi. Kwa hiyo nawashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa, na niwashukuru tena na tena waandishi wa habari. Watu wa habari wameendelea kuya support mambo yote makubwa ya nchi hii na kuyapinga yale mambo yote mabaya ya nchi hii. Mmekuwa na sisi, mmetulea muda wote katika kuiheshimisha nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana kipekee kabisa. Na mwisho namalizia, majaji wetu ni lazima waheshimu kanuni na sheria za mchezo. Hatuitaki kanuni ya kwamba mtu kapigwa alafu abebwa. Hatutaki mambo haya. Tunataka ili boxing yetu iweze kukua, ni lazima anayepigwa awe kapigwa na aliyeshindwa awe kafanya nini? Aliyeshinda awe kapewa ushindi wake. Ili kuiheshimisha boxing lazima itokee hivyo, na jaji yoyote atakayefanya uzembe kwenye pambano langu hili, ujue mimi nitagombana naye katika kiwango ambacho hatuamini.
UKC TV tumebahatika kufika katika mkutano wa waandishi wa habari katika kutambulisha fight na mabondia wako tayari kabisa, wameongea vizuri sana na wameonana na wapinzani wao. Nikiripoti kutoka hapa Tanga Beach, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.